Unaona vile unang'ethia smart na haujui group 7 ni kusema nini? Unaona tu group 7 kila mahali, hauna shughuli.
Hii group yenye mmetuadd na hatujui ni gani, ni gani hiyo? Kila mtu, yani unaamka tu asubuhi kwa TikTok, kila mtu ako group 7.
Ndo naamka mazee, naona nimeaddiwa group 7, alafu sikatai nimeaddiwa group 7 na sijui nani ameniadd.
Watu wa group 7, nimekaa hivi niwaonyeshe group 7 meaning ni gani, juu kila mtu anauliza what is the meaning of group 7. Kila mtu hapo TikTok ako tu group 7, group 7, hamjui meaning.
Alo, wakili osedonjo. Omera sahi ku create content Kenya ni ngumu bwana. Wewe umekatana hapo unatafuta content ina trend, unatafuta content ita trend, alafu sasa kuna watu wamekaa tu chini wana decide kitu ita trend.
God have mercy upon us.
Si unaona vile unang'ethia smart na haujui group 7 ni kusema nini? Unaona tu group 7 kila mahali, hauna shughuli, hata haikuhusu. Me and you both. Hata mimi sitaki kujua na sijali. Sijui na sitaki kubafu. Kwani group 7 ndio inatupeleka mbinguni? Oh, I am good. Na unajua kuna mtu ataingia kwa chaito sababu ya kuingia kwa vitu zenye haelewi. Sasa wewe sababu for example wewe unajiita group 7, uone kuga hata. No me group 7. Kanywa achuni. Can you think? Check your head like this. And they shall outside. Brale funda. What?
Hii group yenye mmetuadd na hatujui ni gani, ni gani hiyo? Kila mtu, yani unaamka tu asubuhi kwa TikTok, kila mtu ako group 7. Alafu ukienda kwa videos za kuexplain what group 7 is, they confuse you even more. Mara people are talking about a certain artist who was promoting mziki yake, akaziweka in groups. There was group 1 to group 7. So uki happen kuona the first video as group 1, as hiyo video 1 inamaanisha uko group 1. Sijui ukiona video ya pili uko group 2.
God have mercy upon us.
So sote tunaona everything about group 7, tuko group 7 na tujui nani ndio admin, the purpose of the group is what, but si bora tuko group 7. Like, I love one thing about Kenyans, tutajikuta anywhere. Like, you go to a comment section and you will not hesitate to find a Kenyan there. So tuchanganyikiwe tu wote, lakini sote tuko group 7. I swear TikTok has brought peer pressure in such a different way. But mimi juu I don't want to be counted out. Mi niko group 7 na naelewa exactly what it means. Wewe decide if you want to. Are you in or not?
Hot 96.
Ndo naamka mazee, naona nimeaddiwa group 7, alafu sikatai nimeaddiwa group 7 na sijui nani ameniadd. Lakini mbona napata group 7 ex wangu wa 2015? Kwani umemtoa wapi? Ai!
Watu wa group 7, nimekaa hivi niwaonyeshe group 7 meaning ni gani, juu kila mtu anauliza what is the meaning of group 7. Kila mtu hapo TikTok ako tu group 7, group 7, hamjui meaning. So nataka kuwekea ndo hii meaning yake. Group 7 inamaanisha hivyo. Na kama hujui kusoma Kisungu, shauri yako, ndo hiyo group 7 meaning. Nawaambia mimi ndo ni plug ama nini. Sema ati group 7 ni Illuminati, mkono mfala. Hiyo meaning ya group 7 na ni ya mabaddies. Kama wewe ni baddie, luka huko ndio mbaya. For more content like this, to follow, to like na to share.
Alo, wakili osedonjo. Omera sahi ku create content Kenya ni ngumu bwana. Wewe umekatana hapo unatafuta content ina trend, unatafuta content ita trend, alafu sasa kuna watu wamekaa tu chini wana decide kitu ita trend. Sani koro gisieko gigi moro ni kiani grade 7, sijui group 7, sijui grade 7. Hizo ni mawich one. Hizo ni nini? Mago tangoa wa grade 7 go ni nini? Bwana, tuonyeshe pia hiyo grade 7 yako ama group 7, pia sisi tu enroll tuingie. Tu bua, hey, halo, grade 7 tunaingia.
So out of nowhere kila mtu saa yako group 7. Kila mtu ako group 7. Hakuna mtu wa group 2, hakuna mtu wa group 1, hakuna group 4. Kila mtu ni group 7. Ah, wewe wacha bana. I know some of you watu wa group 2 na wajua, I know you. Kila mtu anataka kujipeleka group 7. Juu amesikia ati group 7 wana defy all odds. Ah, wengine na wajua mtaki kudefy all odds, wacha jokes bana. Sasa itabidi watu wa group 2 mjitokeze mkubali nyinyi ni group 2. Mi niko sawa na group 7 yangu, hatutaki watu wa group 7 waongezeke hapo. Kila mtu anataka kuwa Mwache jokes bana, mwache jokes. Either way, ni hiyo tu.
Guys, kuna kitu ina trend. Tumeamka asubuhi tukajipatanga sisi wote tuko group 7. Hakuna group 1, hakuna group 2, hakuna group 3. Guys, najua 99% ya nyinyi hamujui group 7 ni kusema nini. Na lakini mko kwa hiyo group as long as uko kwa TikTok. Enda kwa search bar, andika group 7. Yeah. Ukishindwa ni nini? Eh? Rudi hapa kwa comment kwanza ucomment. Alafu ukishindwa kabisa, enda huko juu andike group 7 Sophia James. Alafu utaweza kuelewa what is happening. Nimeamua Wakenya msiteseke nikiwa. Haya, kama nilipost video about group 7, nikaona bado watu hawashikanishi. Kama huyo anasema group 7 ni mambo ya shetani. Hey, jamani, mnataka kuwekelea hadi shetani penye yako. Wacha niwaambie group 7 ilianza aje mpaka ikakuwa penye imefika. Kuna huyu dem anaitwa Sophia James. Sophia James alifanya hivi, ni msanii. Alipost video 7 hapa kwa TikTok. Na ni kama vile saizi ukipost video unaweza weka hashtag. Sasa alikuwa anaweka hizo, alikuwa anaweka kwa video ya kwanza anaweka group 1, group 2, group 3 kwa video ya tatu, group 4 kwa video ya 4, akapost video 7. Vile alipost video 7, algorithm ya TikTok haikufanya video ya group 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 6 iende viral, na zote zilikuwa zimepostiwa the same time. Hii ya group 7 ikaenda viral. And that's why hata ukisearch group 1 hakuna kwa TikTok. Algorithm haijui hiyo ni nini. Group 2 haijui, group 3. But ukienda kwa video za zenye zilipostiwa that day na huyu dem anaitwa Sophia James, utapata that hiyo ya group 7, hiyo yenye ameweka kwa hizo nini zake hapo kwa place ya hashtag group 7, hiyo ndio ilienda viral. And that's why unaona kumekuwa na hii trend ya group 7, si ati ni shetani ama ni nini. Now you know guys. Yeah, mnifuate na mfollow.
Tulienda kuzika baba, mkabaki huku mkiingia group 7. Group 7 yenye sijui mliingilia wapi. Sahii kila mtu ni wa group 7, group 7, group 7 bro.
Wewe umejua kama umefika group 7 ama unajua uko wapi? Sasa watu wako group 7. Search pale juu group 7 alafu kuja uniambie pale kwa comment section umefika wapi. Kimaliza hapo ingia niko live. Ingia niko live, niko na wale watu wa group 7 huko. Join me now.
Kuna dem anaitwa Sophia James alipost 7 videos. The seventh video ika end viral. So hiyo group inaitwa group 7. Hii inamaanisha nini jo? Una try alafu unapata the seventh time kitu ina blossom. So watu wanajiingiza kwa hizo vitu zinaitwa group 7, group 7, group 7 juu vitu zina flourish jo. So mtu wangu jaribu jo, maybe hiyo ya saba jo inaweza waka, unaona? By the way, hadi saa hizi kuna mabadis wamefrom kitu inaitwa group 7. Kuna mamorio wanaingia kwa group ati group 7. Juu hii ni wale watu wenye wanajituma. Group 7.